Wanafunzi wa kutoka shule ya upili ya wavulana ya Oruba katika kaunti ya Migori wamepigwa na butwaa baada ya wengi wao kupata alama za D na E katika mtihani wa KCSE wa mwaka jana.
Wanafunzi hao wamepinga matokeo hayo wakisema wanayashuku na sasa wanatafuta ufafanuzi kubaini ukweli wa mambo.
Ni watahiniwa wawili pekee walioandikisha alama ya C- katika alama kama alama bora katika shule hiyo.
Ni kilio cha watahiniwa kinachosikika karibu na afisi za mkurugenzi wa elimu kaunti ya Migori. Haya ni maandamano ya kulalamikia matokeo walioyapata watahiniwa wa shule ya upili ya wavulana ya Oruba katika kaunti ya Migori ya mtihani ya KCSE ya mwaka 2023. Hata hivyo hawakufanikiwa kumpata mkurugenzi huyo ili kumwelezea masikitiko yao, bali walimpata afisa wa cheo cha chini aliyewashauri kufuatilia suala hilo kupitia Baraza la Kitaifa la Mitihani hapa nchini, yani KNEC. Aidha, juhudi za kumpata mwalimu mkuu wa shule yao na naibu wake ziliambulia patupu, kwani hawakupatikana hata kupitia njia ya simu.
Almost 75 candidates scored a mean grade of D. D, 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 D. And in each and every exam that we have sat for, including internals and external, we haven't seen such a result. We haven't seen. In each and every exam, we must have what we call a curve in an exam, whereby we must have the top rank and the lower rank. You can find those people who have got quality grade and the lesser grade. But in Oruba Boys, it is a shock. This is totally a shock. Shock. Ya mapo kunwaneno ya. We only want to prove that this is our result. We haven't seen such a result in Oruba.
Tushafanya exam ya Suna West. Tunajua pale tunafika. John tumefanya.
Matokeo yenye ilitolewa jana ni kama si yetu. Juu hatujui hiyo results.
Kwani mimi nilikuwa niko tu relax nikijua nitapita, but Kenya ilikuja a D minus, napeleka wapi? Hiyo si result yangu. Yenye hata wakiacha hivyo, hiyo si result yangu. Acha tu ni pretend niliacha shule sijafanya KCSE. Hiyo acha tu ni pretend.
Wanafunzi hao ambao kwa sasa wanakaribia kukata tamaa, wanashangaa ni nani atakayesikiza malalamishi yao na kuthibitisha matokeo walioyapokea. Sarafina Robi, Darubini.